Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.
Kabisa.
Hivyo wananchi wanasema kwa nini Barnaba asiachie nyimbo ya dini?
Nitaachia, lakini sasa unajua shida, haulazimishi kuimba nyimbo ya dini. Na as you know, gospel mtoto anaimba gospel. Na mimi sifanyi gospel, mimi nafanya inspiration song. You can give him back to the community. Uka inspire watu, watu wakarudi kufurahi. Maisha na changamoto nyingi sana. Sio lazima niwe typical kwenye gospel, lakini unaweza ukafanya nyimbo ambazo zika inspire kama Sauti Sol tu kuliko jana, Jose Chameleone, vitu kama hizo.
Ukipanda kwenye stage ukianza na taarabu unaonekana una vibe sana na wanawake. Je, hii sekta ya taarabu wewe kwako imekuwaje? Una attract wakina mama tu ama unaimba for fun?
Utaamini utakachokiona hapo. Playlist yangu haieleweki.
Eh?
Haieleweki kabisa playlist yangu. Yaani ni haieleweki kabisa, haina formula.
Barnaba Classic, tukiangalia wanawake wake wengi, historia zake, wanawake wake wengi wana macho makubwa. Kwa nini Barnaba ana date na wanawake macho makubwa? Anapenda sana macho kwa mwanamke ama?
Waweza kuniona, waweza kupata kumuona mpenzi wao.
Namuona Zuu ana macho makubwa. Naona mwanamke wako wa sasa ana macho makubwa. Ex wako kabla ya Zuu ana macho makubwa. Unapenda sana macho makubwa.
For sure mimi napenda wanawake wenye macho, mimi napenda macho mazuri. Napenda mwanamke mwenye macho mazuri. Mmoja wa ugonjwa ninaopenda kwa mwanamke au kwa mtoto wa kike ni macho. Macho, penda lips. Vingine ni majaliwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini macho ni kitu ambacho napenda, relevant. Lakini pia nina bahati ya kupata wanawake wenye macho mazuri. Yeah.
Mmoja wa wanawake wenye macho makubwa na mazuri na lips kubwa ni Irene Uwoya. Ushawahi kumfikiria hivyo dada?
Namfikiria lakini simfikirii kwa kumtaka. Yani, lakini unajua Irene mimi dada yangu yuko kwenye ramani za watu ninawapenda wenye macho mazuri, sio kutaka kutoka nao kimapenzi wenye macho mazuri. Kwa sababu mtu ninayempenda mwenye macho mazuri ninayetoka naye kimapenzi yuko tayari. Lakini namuonaga na nampenda. She's my sister by the way, na ananisupport sana. I love her.
List ya wanawake watano ambao unawakubali sana kwenye industry ya Bongo Movie pamoja na muziki. Attractive one.
Vanessa Mdee, IRENE Uwoya, Wema Sepetu, Auntie Sadaka, mtoto wangu anaitwa Maria namba 1. Kwa hiyo wako watano wanawake nawapenda.
Yeah. Speaking to Vanessa Mdee, juzi amevalishwa pete.
Ndio.
Tuliona ametoka muda mrefu sana na Jux na wala hakuwahi kufanya hilo jambo, lakini aliahidi kwenye vyombo vya habari kwamba angeweza kumvalisha pete, lakini Rotimi hawana muda mrefu sana na ameweza kuweka alama ile kwenye kidole chake. Maneno machache kwa Vanessa Mdee.
Mwenyezi Mungu amjalie. All the best kwake. Hakuna kitu kizuri nikiona mtu anafurahi au anampa furaha ndugu yangu. Vanessa, she's my sister, she's a one blood. Kwa hiyo nimeona Rotimi amefanya vizuri. Yale yaliyopita amepita, let's moving on to the good life. We are good for good. As long as dada yuko happy, I'm really glad amepata tulizo la moyo wake, kwa kitu kizuri. Tunafurahi.
Je, wewe unafikiria nini kumpa furaha mwanamke wako wa sasa?
Mimi ninachoendelea kufahamu, furaha ziko nyingi za kumpa mpenzi wako. Oh, nzuri. Unaweza kujua kila siku unapokuwa naye kitandani unampa furaha, inategemea, ni siri hizo. Lakini kumpa furaha mpenzi wako inategemea na vitu vingi anavyovipenda mpenzi wako. Lakini cha kwanza nadhani ni nidhamu, mipaka na heshima kumpa mpenzi wako. Hiyo ni furaha tosha sana.
Ni kweli Maria ni chanzo cha yeye na Mama Steven kugombana?
No comment. Maybe skip the next questions.
Maria na Mama Steve washawahi kubond pamoja?
Wanabonde. Maria na Mama Sifa wanabonde, na Mama Sifa anamjua Maria na wanapendana sana. Na anamuita auntie.
Mama Maria na Mama Steven.
Wanabonde vizuri sana. Yeah.
Mwanamke wako wa sasa ana vitu gani ambavyo utamani kabisa aviache kwenye mahusiano?
Ana vitu gani?
Ambavyo utamani aviache kabisa kwenye mahusiano?
Ana busara, sio mshamba, hana tamaa kuja nilipo, anasimama kwenye mipaka yake. Yeah.
Maneno machache kwa mwanamke wako.
Eh?
Maneno machache kwake.
Nampenda and I respect her. Bila yeye hamna Barnaba, anatembea na moyo wangu.
Kazi nzuri.
Mungu ni mwema.
Endelea kupiga kazi nzuri. Maana naona leo nivalie oversize coat, sijui ina maana gani, lakini I'll just hook up on the stage afu nitajua maana yake.
Hii inaitwa usisogee.
Shangwe, shangwe, shangwe,
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.